Kukata rufaa kwenye chombo ambacho tayari washaamua kuwa na upande. Viongozi wetu wakasema hatuwezi kukata rufaa na hatuchezi mechi. Ukawa ni msomo wa klabu. Hatukati rufaa na hatuchezi mechi mpaka maelezo yetu ama madai yetu ya tarehe 9 yatimizwe. Sasa kwa sababu hatukwenda, tumetoka kasi, tukaambiwa turudi kwenye mamlaka za nyumbani. Mamlaka za nyumbani ndio hizi zishaamua kuwa na upande wao. Tukaona hakuna sababu ya kukata rufaa. Kamati ya utendaji wakatoa taarifa kwa umma na wote mmeisoma kwamba hatuendi, hatukati rufaa na hatutacheza mechi. Kwa rufaa hatukukata na hatutakata. Sababu barua yetu wanayo. Barua ya tarehe 9 wanayo. Nini Yanga wanachokitaka wanacho. Wakitekeleza sisi tukacheze mpira. Vinginevyo hiki ambacho mmemuuliza mzee hapo kwamba je, baada ya tarehe 15 hizi nyingine mtacheza? Ni kuhakikishieni tarehe 15 ndio itakayotoa mwongozo wa tarehe 18. Sikize vizuri hapo. Tarehe 15 ndio itakayotoa mwelekeo wa tarehe 18. Kwa nini nasema hivyo? Ikitokea tarehe 15 wameingia pale uwanjani bodi ya ligi, hao wenzetu marefari wakasema Yanga ananyang'anywa pointi 15. Ligi imeishia hapo. Ligi imeishia hapo. Nisikize vizuri. Kauli yetu kama Yanga, hatuna imani na bodi ya ligi. Hatuna imani na bodi ya ligi. Sasa ikitokea tarehe 15, ndio maana nimesema hapa, hatutanyang'anywa pointi yoyote ambayo tumeipata kwenye jasho, kwa jasho uwanjani. Ikitokea tarehe 15 wameingia na marefari wao pale, wameingia na makamisa wao pale, kila kitu kimekamilika, Yanga hatupo. Wakasema Yanga ananyang'anywa pointi zake, Simba anapewa pointi 3, Yanga anafika pointi 15. Ligi ya nchi hii imeishia hapo. Huo ndio msimamo wetu. Nini tutafanya? Nini kitaendelea? Tutaitana hapa hapa. Nini kitaendelea? Tutaitana hapa, tutajuana hapa baada ya tarehe 15. Ndio maana tumesema hainyang'anywi pointi yetu hata moja. Na wakitaka wafanye hivyo, wakitaka waone, wafanye hivyo tarehe 15.